Nataka niambie watu, timu zote zilitupiga last season. Nini? First leg.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja mpaka police station. Arsenal 1-0, 3-2. Man City 3-0, 2-0. Everton 1-0, 1-0. Guess what? Guess team guys back next Newcastle nini? Aston Villa na Brentford. Wanakuja Old Trafford wote wawili wakishikana mikono. Waongeze tu timu moja tupige pamoja. Mambo ya kusii mara ingine Mara ingine inawekwa si leo, ingine si next week.
Ni best yao yote.
Hai. Hatuna kazi ya hiyo kwa hatuchezi Champions League.
Right now.
Yes.
Man United iko pale number 4.
Yes.
Just 3 points behind Aston Villa.
Yes. Sisi tunataka kusema hivi, Aston Villa najua tuta lose next game. Au hata wacheze na Leeds watapigwa. Hata wacheze na timu gani, hata Burnley wanaweza pigwa. So sisi tunaomba tupige tu Crystal Palace kama kawaida ama watume points. Bana, tumetoka kucheza jameni. Wengine watume tu points. Imeshindikana kupigwa. Kile nitakwambia kitu mpaka siukali jameni. Sasa imeshindikana kupigwa ni noma. Imekataa.
Itabidi sasa ukienda Old Trafford uende na barua uambie hizo matimu zote wakuwa wanaleta points.
Waunganishe mapema moja kwa moja mpaka sasa. Angalia, ingekuwa Arsenal wametafuta first 11 yao ama players watatu watafute na Man City, Tottenham, ni tuwapige once, haingekuwa tume waste time.
Alafu hizo points zigawiwe kwa kila timu venye mwapiga wote.
Nataka kuambia watu wa Chelsea, najua bado tuko broad based na tumeshikilia hapo kidogo juu ya game ya Sato Sunday.
Sunday.
Na tunataka kuambia kitabu sasa ni kama tumebadilisha juu Carrick amekuja kitabu Ah, amebadilisha, ni kama alirarua ile page.
Bila clean sheet hiyo kitabu haifanyi.
Kuna page tulikuwa tukishare na Chelsea amerarua leo. Na tunasema asante Mungu, Mungu ametusaidia.
Asante Mungu.
Tutawapatia. Ni sisi tunajua ni kitabu gani tunawapatia Sunday.
Bora wameshinda.
Bora washinde Wajackoyah, sisi tutaona. Lakini after hiyo kila mtu ajipange sasa.
Kila mtu alikuwa. Nani anakwao?
Kila mtu ajipange. Nani alikuwa namba 4?
Mimi sasa kujua.
Nani ako namba 4 sasa?
Alikuwa number 4 in less than 24 hours.
Tuliwapatia nafasi wajibambe juu ni mandugu zetu, tunawapenda.
Nilisikia si akisema mandugu wawapatie waonje.
Waonje.
Walionja.
Nataka kuambia sasa sisi si twins. Hiyo kitabu tumeshararua.
Mzee ni mandugu, mwingine anafuata mwenzie.
Ni broad based lakini iko sheki sheki. Hii relationship yetu naona ni kama iko na red flag sana.
Umesema ingine ni Oburu, ingine ni Sifuna.
Iko sheki sheki, inaweza vunjika anytime.
Who is the best player at Arsenal right now?
Victor.
Victor Gyökeres.
Yes. Yes.
And who is your favorite player at Arsenal?
Eze.
Eze.
Yes.
Who is your crush? Who is your player crush at Arsenal?
Magalhaes Gabi.
Gabriel Magalhaes. Ndo kwa maana praise jezi namba yake.
Yes. Yeah.
Mbona yeye ni crush wako?
Venye tu anacheza, not about tatizo vitu zingine. The best defender in the Premier League. Best defender, Gabi.
So umesema kama kuna mwingine anaweza cheza kumshinda, utachukua huyo umwache?
Nitachukua huyo, hakuna mwingine anaweza mtoa. Nani? Nani? Niambie nani? Nani?
Wako wengi, labda Maguire.
Na ai hapa. Huo ni nani?
Si Maguire.
Huyo ni nani?
So tuseme sasa Maguire acheze vizuri kushinda Gabriel Magalhaes. Utachukua Maguire?
Huyo ni nani? Simjui yake.
Hujui Maguire?
Ah ah. Huyo ni nani?
Hujui Maguire?
Huyo ni nani?
Wewe ni fan wa football ama fan wa Arsenal?
Ni artist, ni artist. Ni artist ama
Masagara itabidi tusaidie. Maguire ni nani Masagara? Atatusaidia Masagara, atatusaidia comment section.
Namjua lakini simjui. Yes.
Au mnao kabisa?
Eh, mimi simjui.
Utaambiaje mafans wa Arsenal?
Nawapenda. Hii ligi tunabeba. Nawapenda the Gunners to the world. Yeah.
Sasa in case Arsenal fails to win the Premier League 2026, itakuwaje?
Tutawin Carabao, tutawin FA na tutawin UEFA Champions League.
Arsenal General himself.
Masaa.
Masa.
Time.
Arsenal humble Tottenham Hotspur.
Ni vibaya.
Nasikia ni for one reason.
Baba. Unaona timu za London zinakuanga bibi kwa the Arsenal. Bibi. Tottenham ni bibi.
Tottenham- Umesema zote.
Kuanzia kitambo Tottenham Zote. Ni bibi.
So mwenye cheza naye?
Mwenye sijacheza naye ajipange. Ni bibi.
Hata usitaje Masa bado.
Simtaji, ni bibi, ajue yeye ni bibi. Yes.
The same weekend Man City managed to beat Newcastle United.
Newcastle United.
And now pale title race kuna pale Arsenal at 61 points, Man City at 56.
56.
What do you think about this?
Wako na one game in hand.
Atuhesabu, don't hurt your, oh, don't hiyo Whatever hiyo.
Shukran. Count the chick before he hatch.
Wacha tutumie yako.
Bado niko juu ya table. Tuende kazi.
Ongelea about title race sasa.
Title race hii ni mbaya. Number one. Na number two, watu walikuwa wanasema manze saa hii ni kama ni 2 points. Hao walianza kucount mapema. Una get? Alafu hiyo draw mbili kwanza tukadraw na Tukadraw na Wolves.
Brentford na Wolves.
Watu wakasema hiki kombe imetoka Arsenal. Alafu waka support Tottenham. That's what we love.
Mzee, makosa watu wanafanya ni hiyo.
Makosa yenye watu wanafanya ni fixture ya Arsenal, wana support opponent. Hawafai.
Despite the fact that Arsenal iko pale number one. Tuliona Arsenal ilidraw na Brentford and then Wakadraw na Wolves.
Na Wolves, yes.
Mlikuwa na lot of pressure.
Sana.
Hii pressure inatoka wapi na bado mko at the top?
Unajua ukiwa the top lazima ukuwe na pressure kwa sababu so far sahi kama the Arsenal tumebaki na only 10 fixtures.
10 fixtures.
Tuchukue kikombe.
Man City 11.
Man City 11.
Yes.
Tuchukue kikombe. So sahi mahali race imefika.
Yes.
Huwa tunasema ni mkondo wa lala salama. Na mkondo wa lala salama inakuanga determining sana.
Yes.
Number one, kwa mentality ya players. Sawa sawa.
Yes.
Number two, organization ya management na the whole team. So ukifumble sahi kidogo ni hivyo. Ndio maana sasa sisi kama the Arsenal, manze sahi focus yetu ni kuwin to each game at a time. One game at a time. Yes.
Talking about winning each game at a time.
Yes.
Arsenal wako na 11 fixtures.
Yes.
Man City Arsenal wako na 10 fixtures.
Tuko na 10 fixtures, yes.
Man City wako na 11 fixtures.
11 fixtures, yes.
Who is likely to mess around with its fixtures?
Who is likely to mess around?
Between Man City and Arsenal.
Anyone.
Anyone.
Mpira udunda, wewe unajua mpira. Mpira udunda.
Umesema saini either way. Inaweza dundia mtu yote.
Ni mbaya, nimekuambia ni mkondo wa lala salama. Na wewe unajua injury time venye nakuanga. Yes.
Just a very simple question.
Yeah.
In case Arsenal fails to win the Premier League 2026, itakuwaje?
Tutawin Carabao, tutawin FA na tutawin UEFA Champions League.
Umesema bora kikombe imekuja.
Bro, si nimekuambia. Hatuwezi kosa moja na hatuwezi kosa zote. Lazima tukule.
It is now clear umesha accept.
Lazima, Anything can happen, lakini mbuzi lazima ichinjwe.
Anything can happen.
Na hiyo mbuzi tutaanza na English Premier League guys. Yenye watu wametuwekea pressure sana hii. Tutaikula after all this.
Hi Salome.
Hi.
Which player comes in your mind when you see this logo? Logo 1.
Paul Pogba.
Paul Pogba?
Yeah.
Number 2 ndio hii hapa.
Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski?
Yes.
What do you know about Robert Lewandowski?
He scored 5 goals in 9 minutes.
Wait a minute. Who are you?
Scored 5 goals in 9 minutes.
What?
Yes.
Logo number 3.
Mason Mount.
Ma?
Mason Mount.
Mason Mount.
Yes.
Logo number 4.
Eden Hazard.
Eden Hazard?
Yes.
Oh, okay. Logo number 5.
Kun Aguero.
Kun Aguero?
Yes.
When did you know Kun Aguero?
Kitambo sana, usitake jua.
Okay. Logo number 6.
Hey, Cristiano Ronaldo, the Mwenyewe.
Cristiano, the goat? Okay. Who is the best player to have ever played for Man United?
Best player?
Yeah.
Hapo kidogo mi utaacha tu nibaki na Roro cause mi utambua Roro. Walai mi utambua Roro siku zote. Ucheki unaona mimi nikicategorize vile upiga defense yake, vile upiga attacking zake. Mi alai umse like nikiangalia kwa hiyo team vile alikuwa anacheza, mi namtambua yeye.
He's the best to have ever played for that man.
Yeah.
Who is the best player at Man United right now?
Player. Sasa hizi sasa Unajua niko confused.
The best.
Sikia niseme Mbeumo tena na nashangaa niseme Cunha, niseme Sesko, sijui niseme Like unaona first 11 yote kuanzia Lammens mpaka mwisho.
Ama ni wote.
Hiyo ndo the best team yenye
Sema hata Dalot is the best. Hata Dalot pia.
Ai, ndugu yangu, saa hizi nikakwambia tuko na the best team, tuko na the best team.
Unadhani Man United inaenda kumaliza namba ngapi season?
Namba ngapi? Siweza kama namba 3 hivi, namba 4 hapo hivyo. Lakini mimi najua wenye wabebi.
Acha na wenye wabebi. Namba ngapi Man United this season? Namba ngapi?
This season namba
Because sasa tumeona they only 3 points behind number 3.
Namba 3 kwa hii si point ya nini, next game tunazichukua.
So Palace.
Hiyo tunazichukua.
Ni mbaya?
Hiyo tunachukua ndugu yangu. Sasa naona hapo tukipanda panda hapo kama namba 4, namba 3 hapo hivyo. Sioni kama itakuwa mbaya.
Kama ni 4 3 4 until ikuwe 3.
Until ikuwe 3. Wewe unajua zetu zinakuanga 3 3 3 3.
Zetu, Shukrani sana.
3 3. Nashukuru.
Wazi wazi. Ni mbaya.
Thank you for having me, my brother.
Thank you so much.
Siku zombo.
Ni mbaya.
GGMU.
GGMU.
Hello.
Hello.
Tupige signature. Tupige signature.
Umesema ni? Ni ngapi?
1.
Oh, ni
Alafu piga kichwa.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya. Sio wa Chelsea.
Wagwan.
Which player comes in your mind when you see this logo, yeah?
Yes.
Logo number 1.
Hii ni Chevrolet Wayne Rooney.
It's about to go down.
Wayne Rooney.
Wayne Rooney.
Yes, Wayne Rooney.
Okay.
Yes.
This one?
Thomas Muller.
Thomas Muller.
Yes.
This one?
Trivago obvious. Jorginho, Jorginho, Jorginho. Yes.
Umesema Panenka.
Jorginho kijana wa pena kupiga Panenka. Yes.
This one?
Samsung Drogba.
Drogba.
Yes.
Drogba for Samsung.
Yes.
Okay. This one?
Etihad Airways, Kevin De Bruyne.
Kun Aguero.
Kevin Kun Aguero.
This one?
Vodafone, Vodafone. Cristiano amevaa Vodafone.
Eh?
Cristiano amevaa Vodafone.
The goat.
Yes.
The goat.
Yes.
The goat.
Yes.
The goat.
Yes.
This
Yeah. Wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business.
Can you name the last 10 Champions League winners here? 2025, 2024, 2023, 2022, 2021, 2020, 2019, 2018, 2017, 28, 2016.
PSG, Real Madrid, Manchester City, Real Madrid, Chelsea, Bayern, Liverpool, Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid.
Which team do you think is going to win the Champions League 2026?
Definitely not Arsenal. Anybody else can win.
Sasa.
Sawa.
Okay.
Unajua ukitaka kujua a real Manchester United fan, muulize nani ndo goat wa football. Hello.
As one of the best in the country in terms of comedy, what inspired you to be the one of the Man United fans in the country?
You know, Manchester United inakuanga na mixed feelings nini nini hapa na pale. Lakini mi since nikwe mkidi, Manchester imekuanga kwa damu siku zote.
Sisi kwa mkidi. Hii tunaongelea miaka kama ngapi hapa?
Let's say nikiwa let's say 13 hapo hivyo. Hapo sikuwa nimeshika line.
I hope hiyo sio comedy. I hope hiyo ni fact.
Si comedy. Unajua hiyo time kwanza ulikuwa na support kwa sababu wazazi wana support. Alafu unajua mimi ni wa kukaa pia mti yangu.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
At that time ni player mgani alikuwa inspiration kwako?
Inspiration yangu of course ni Roro. Roro Roro kabisa.
Unasema hivyo juu alikuwa Man United ama tu juu is an inspiration?
Unajua ukitaka kujua a real Manchester United fan, muulize nani ndo goat wa football.
Nani ndio goat wa
Mimi natambua goat wa football ni mmoja. Ni Cristiano Ronaldo.
Why? Mbona unatambua Roro kama goat?
Mimi huadmire kwanza vile ako hardworking. Talent plus hardworking.
Yes.
Yeye vile hujituma, unaonanga zoezi yenye anapiga saizi amekula miaka lakini bado anasukuma.
Umesema talent and hard work ndio kwa maana una transition into comedy.
Hiyo kwanza unajua kwanza hiyo combination mbili inafanyanga mse anakaa legend. Mimi ndo huyo ndo reason mimi huwa namtambua kama goat.
Unadhani nini inafanya most of the artists and comedians in the country wana support Man United?
Wengine wana support juu ya peer pressure. Lakini sisi nakwambia wengine pia wameanza kusupport kwa wameona tumeanza kuwin. Tukiwa huko siku ya Amorim, tukiwa huko na kina Usiwataje.
Tutaje ama tuache? Ni mbaya.
Usiwataje.
Ni mbaya.
Usiwanike. Wameona sasa Carrick amekuja anafanya mambo yake. Ile time ya Amorim, ile siku tulikuwa tunapigwa na kina Onana. Hakuna watu wenye walikuwa na Wanatukujia saizi.
Kumbe wewe ni wa Man U kweli. Kumbe uko hapa ndani.
Ai, ndugu yangu hapa hatutoki. Hii season kupigwa nayo hatuwezi. Tunaongoja hiyo game ya Crystal Palace, tuone vile tunawafanyia.
Naitwa Arteta, natoka Arsenali, sipendi kikombe. Naitwa Arteta, natoka Arsenali, sipendi vikombe. Ya kwanza EPL, ya pili FA, ya tatu Carabao, ya nne UEFA.
What message do you have to the Arsenal fans?
Oh, a message I have to the Arsenal fans.
Yes.
Waachane na hiyo timu. Wakuja support team zingine.
Yes.
Ya, kuna teams 19 pale Premier League.
Yes.
You can just choose another one and you support it.
Yes.
Ya, si lazima ukuwe na hiyo Arsenal ambayo haikusaidii.
Yes.
Ya, kujeni msupport, supportini hata Newcastle basi. At least Newcastle inaweza shinda kitu.
Yes.
Yeah. So Arsenal fans, they are not getting any trophy any soon.
Yes.
So kitu inafaa wafanye, watafute tu teams zingine. There are many teams. Supportini hata Barcelona basi. Yeah, that team will kill you.
Okay.
Yeah.
So guys, this video to record when the season was just about to begin. And when we were doing that, I think we were not foreseeing something like this to happen. Yeah, so we were not expecting maybe Arsenal to bottle this season. But they have not bottled it yet. Mambo iko sawa. So do you guys foresee something like that happening? Because hii song ilitengenezwa kitambo sana. We were just doing it for fun. Yeah. So what do you guys think? Will Arsenal win the Premier League or will Arsenal bottle the Premier League?
Mafans wa Arsenal wajaribu Carabao.
Waambie pale.
Ya, wajaribu Carabao. Ligi si yao. Hamwezi beba ligi na Madueke.
Caicedo.
Black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila.